Kwa wanafunzi, haswa ubakaji, vikihusishwa na imani za kishirikina katika jamii. Naomba katika hili nitoe tamko kwa jamii na mkoa wa Songwe. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Songwe, hatutavumilia wala hatutacheka na mtu yoyote mwenye vitendo vya namna hiyo dhidi ya watoto. Dunia imeharibika sana. Na nyinyi walimu, mbali ya kazi ya ualimu, mnayo kazi ya ziada, kazi ya ulezi. Baadhi yetu tumelelewa na walimu, na pengine kama sio walimu kutusimamia na kutunyoosha, tusingefika hapa tulipofika leo. Walimu oye! Kwa hiyo mimi najua nyinyi hilo jukumu mnalo naturally ndani ya nyoyo zenu, na Mwenyezi Mungu amewaumba hivi. Unaona mtoto haji shule, mnamfuatilia, utoro umekuwa mwingi. Hebu fuatilieni, nendeni ndani zaidi mkajue kule nyumbani kuna nini. Unaweza kukuta mtoto amebakwa, amebakwa na mjomba, amebakwa na baba, amebakwa na kaka. Kuna vitendo vingi vya ukatili vinaendelea kule. Na katika hili msicheke na mtu, hata kama ni baba yake. Ripoti kwenye vyombo vya dola, taratibu 1, kamata, weka kwenye mkono wa sheria, aende huko akapotele mbali. Tunasoma hizi taarifa kwenye vyombo vya habari, zinaumiza nyoyo mno. Nyoyo zetu zinabubujika damu kwa mambo ya ajabu ambayo yanatokea. Jana nimesoma taarifa, baba mmoja amebaka mwanaye mkoa fulani, mnajua wapi, si ndio? Na sasa yule baba alikuwa pia kiongozi katika kanisa la walokole. Yaani wewe unakuwa ni mtu wa Mungu alafu unafanya vitu vya ajabu namna hiyo. Kisa waliachana na mkewe mwezi wa 7, alafu akajifanya anajua mwenyewe, bwana nipe mtoto nitakaa naye, kumbe ana malengo yake ovu. Sasa wewe baba una namna gani? Naamini vyombo vya dola vitatekeleza wajibu wake, vitashughulika naye ulalo ulalo, perpendicular, hakuna kuonea haya. Mtoto yule mdogo, wewe una shida, unakwama wapi? Yaani kama ni wanawake, wamejaa wanawake tele wa kila sampuli, warefu, wafupi, wanene, wembamba, kila sampuli wapo, weupe, weusi, wewe una wote. Unakwenda tena mtoto wako wa damu. Dunia ndio inaelekea mwishoni. Yaani kama inafika sasa, baba unaweza kumfanyia mtoto wako hivi, maana we are almost approaching the end of the world. Mwana wa Adamu anakuja, tujiandae. Maana ndio mambo yenyewe haya. Walisema dunia itakapokuwa inakaribia kwisha, vitatokea vituko vya hatari kama hivi. Tunafanya ufisadi. Na alisema Mwenyezi Mungu, la tufsidu fil ardi, msifanye ufisadi. Ndio ufisadi wenyewe huo. Baba tena unabaka mtoto tena wa kwako, hata kama angekuwa ni mtoto mwingine, kuna kitu gani unachokipata? Kwa hiyo katika mkoa wa Songwe, kila mmoja pale, kama nilivyosema, walimu ni jeshi kubwa, tusaidiane. Tukisikia mambo ya namna hii tusicheke na mtu. Iko story nyingine tena nikasoma kwenye mkoa fulani, maana siku hizi mitandao hii na vyombo vya habari vinaripoti tu. Yuko mama moja anabaka mtoto, yule mtoto ana miaka 12 wa kiume, lakini mchezo huu ameanza kucheza naye toka mtoto akiwa na miaka 9. Si mmesoma? Alikuwa anaitwa mama nani? Mama Ashura. Si mama nani wanajua wenyewe. Lakini hebu niambie, wewe mwanamke wa namna gani?
Mtoto wa miaka 12, utu uko wapi? Sasa bahati nzuri mama mtu akapewa zile taarifa na shoga yake, na yule mtoto akabana akasema, kweli mama fulani mimi ananichukua, tunafanya hivi na vile na vile. Na basi haina shida, tuna seti mtego. Akaseti mtego. Siku isiyokuwa na jina, yule mama katika mambo yake, yule shoga na yule wakaenda wakawa na rekodi kwa simu hizi simu janja. Kwa hiyo vitu vyote vile vinakuwa captured kwenye simu. Lakini yule mama akashindwa kuvumilia, akazimia pia kwa yale anayoyaona anayofanyiwa mtoto wake. Basi yule bibi amefungwa kifungo na mmeona kwenye magazeti. Sasa mimi nadhani watu wa sampuli ya namna hiyo sio tu wanafungwa maisha, lakini na zile seli zao zile kule wanapokuwa loka, funguo ile ikatupwe baharini isionekane tena. Kwa sababu sasa huyu sio mwanadamu, huyu ni hayawani. Hata mnyama hafanyi hivi. Wewe ushawahi kuona wapi mnyama anafanya vituko vya namna hii? Hawafanyi vinyama ambao hawana utashi, hawana akili, hawafanyi. Huo sisi tunaita uhayawani. Unajua hayawani? Hayawani ni dudu moja hivi halina haya, linafanya tu mambo ya ajabu ajabu hivi. Mnyama pia hawezi kufanya hivyo. Wewe ushawahi kuona ng'ombe mkubwa anaenda kumpanda ndama mdogo namna hii? Haiwezekani. Anasubiri wakati wake utafika. Lakini sasa sisi wanadamu tumefika stage hiyo ya kufanya vitu vya kutisha. Unatamani wakati mwingine Mungu tu amrudishe huyo mwana wa Adamu aje afunge chapter basi. Na Mwenyezi Mungu anatuvumilia kwa mengi, maana vituko vinapofanyika sasa hivi aibu, hatari. Unatamani ardhi ipasuke uingie ukajifiche kwa aibu hiyo unayoisikia. Lakini Mungu anajisifu, anasema yeye ni rahimu na mkarimu. Vituko vyote hivyo anaviona, anatustahimilia na anatuvumilia. Kuna siku yake sasa tutakwenda kupata kiboko chake. Angetaka angeweza kuidamirisha dunia yote, akaleta mafuriko tu kama wakati wa Nuhu, afu watu wote mkapotea, akaanza upya. Twendeni tukasaidiane walimu. Ukatili dhidi ya watoto, ubakaji, na hii inakwenda na ubakaji kwa wanawake pia. Wako watu wako wanajifanya wao mashababi kweli kweli, wanawavizia wanawake, wengine wametoka kwenye ngoma, wametoka kwenye klabu cha pombe, wanabaka, au wengine wanaingia kwenye majumba yao, wengine majaziri, unavunja mlango unaenda kubaka. Yaani wewe wenzako wanabaka, wanavunja, wanaenda labda kuiba simu au nini, wewe unavunja eti unaenda kubaka. Tutashughulika na wewe. Yaani umeshindwa mzee kuuza sera zako ukakubalika. Uza sera. Dar es Salaam pale au sijui miji ya Waswahili wanasema kuzoza. Umeshindwa kuzoza mzee mpaka unabaka. Zoza, uza sera. Piga gitaa lako vizuri au zeze watu wakuelewe. Unakwama wapi mpaka unabaka? Kwa hiyo ubakaji dhidi ya watoto, ulawiti, unajisi, ubakaji kwa wanawake katika mkoa huu wa Songwe, katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu atajalia vile itakavyopendeza Samia mimi nikae hapa, tutadili nao accordingly, tutashughulika na nyinyi ulalo ulalo, ni mbele kwa mbele, hatutakuonea huruma na hatutakuangalia cheo chako, hatutaangalia nguvu yako ya kifedha wala nguvu yako ya ushawishi katika jamii. Na wakuu wa wilaya mtusaidie huko wilayani, wako waganga wanaofanya huo ushawishi kwamba kafanya hivi, na mganga mwenyewe pia tia lock up vile vile, tutakwenda kupambana mbele kwa mbele. Maana huyo ni associate of the crime, huyo ni mshirika wa jinai hiyo. Na wenzetu wa National Prosecution Services, Kwa maana kule kwa DPP wataidraft charge vizuri. Wewe uliyebaka na huyo mganga wako aliyekushawishi kwenda kubaka, na wewe pia nyote mtapata msukosuko. Wazalamu wanasema sakola nyani ngedere ya poni, nyote mtapata msukosuko. Tutashughulika na wewe. Sio tutamsaka nyani, sasa ngedere anapona vipi? Naye unabeba vile vile. Tutashughulika na wewe ulalo ulalo, mbele kwa mbele.